Friends, hope you're doing well. Yeah, me too, I'm doing good. Yeah, please welcome to my YouTube channel. And if you're new here, kindly subscribe. Yeah, so today, guys, let's talk about the caregiver. When you give birth, who was your caregiver? Yeah, most of you najua after giving birth to a newborn baby, oh, watu wenyu hukuja kukutake care, friends, yeah, relatives ama friends, eh? Watu wengi hujitokeza to come and see you, caregiver you, cause hapo yani huwa panahitajika rafiki wa karibu mwenye unaongea na yeye wa kukuangalia, cause tunaona hiyo time mtu hakuwagi na uwezo after giving birth, eh? Lazima ikuwe na mtu wa kukuangalia. Yeah, so to me it's a different case cause my husband was my caregiver. Yeah, my husband was my caregiver. He was taking care of me, my boys, and my newborn baby. Yeah, so for me hakuna mtu mwingine by the way alikuja kuniangalia. So just imagine everything was my husband. Kila kitu. Amke, atayarisha watoto waende shule. Awapikie, niko na mimi hapo, niko na mtoto, so bado niko hiyo healing process cause niko na kidonda, kichwa, nini hiyo, depression, so lazima ni take care and take the baby care ya kumchange diaper, mambo kama hiyo, anipikie, anitunze, afanye kazi yake cause ako na kazi yake, anafanyanga kazi ya photo shooting, video shooting, hizo zote kamweredho nini nini nini, lazima bado afanye kazi yake na lazima abalance. For me singeweza kufanya kitu, nimetoka theater, nimekuja hapa, ako na watoto shule, awapeleke shule, apeleke lunch, cause paying lunch for the kids is very expensive. Kwetu tunalipaga 100 100 mtoto mmoja, sasa tuko na wawili, sasa hiyo ni 200 plus the fruits 20 20, hiyo ni 140 and the money is too much. Hey, 240 rands ya watu wawili, si ni hiyo pesa ni mingi sana. Na huyo mtoto akikuja hapa nyumbani anahitaji kukula, bado mimi nahitaji kukula. Ya apike, apeleke lunch, akuje nitunze, aniangalie, aende afanye kazi zake, cause at the end of the day lazima nimuitishe diapers, watoto waitishe pencil rubbers and everything that they want, eh? Na kukula pia wanahitaji. Yeah, that was my husband. By the way, nilikuwa namhurumia. Yaani kila kitu anafanya na sacrifice, lazima aende kazi, aache amenipikia, ameniwekea bedroom, I keep time ili aende watoto wangu shule, hawa watoto wetu sasa twins shule, na lazima aende atafute, a keep time, asijaribu kuchelewa. Cause tena shule akichelewa wanachukuliwa wanapelekwa daycare, na daycare nayo ataenda kulipa daycare huko inalipagwa, italingana, ukipitisha lisaa moja unalipishwa 50 ama 100. Yeah, so lazima a keep the time. Yeah, and I remember watoto wetu nao walikuwa wanaona as if I'm pretending I'm sick. Steve and Blessed walikuwa wanaona as if I'm pretending I'm sick, eh, wanaona hii katoto kako sawa, nimekuja na shida nimelala, na sikuwa hivyo before, eti na shida hapo nimelala. Hawako wamenizoea hivyo cause obvious I'm active mama, na kuwaga msi active pia mimi. Yeah, so watoto walikuwa wananiambia, "Mama, unajifanya uongo, huyuko mgonjwa, unataka ushinde hapa ili baba akufanyie kila kitu." And for me ilikuwa inanipea stress sana. Una imagine mtoto anakuambia, "Mami, you are pretending," but I don't judge cause unajua mtoto tu ni mtoto, na wanajua the parents are the most strongest people, eh? Na lazima u stay strong for the kids. So nilikuwa naambia mama, ni kazi hutaki kufanya, hutaki kutupeleka shule, cause nilikuwa nimezoea kuwapeleka shule. "Mom, hutaki kutupeleka shule, ni uongo, huyuko mgonjwa, mbona unazurura maybe kwa nyumba?" Venye nilikuwa nazurura ili kidonda yangu isigonjeke. Si unajua nikilala tena sana hiyo kidonda itasweat, hiyo the scar ya the CS itasweat tena, haitakagi ushinde hapa umekaa chini sana, usiumwe na mgongo. Tena mi Nilikuwa naona kulala nayo si usiku nitakosa usingizi, hiyo nayo haileti shangwe. So nilikuwa naamka nazurura zurura kwa nyumba, alafu then naenda nalala ama nakaa chini kidogo nalala. Yeah, so walikuwa wananiambia, "Mom, tupeleke shule." Hadi siku moja nikasema, ah, liwalo liwe, although I had fully recovered, nikaanza kuwapeleka shule 'cause wale walikuwa wananipea stress. It's like walikuwa wanachangia a part of my stress, wakiniambia, "Mom, unajifanya, unajifanya," but they don't know chenye nilikuwa napitia hiyo wakati. Naumwa na kichwa, haya haka ni katoto kananinyonya, nasikia uchungu. Yeah, 'cause unajua lazima usikie uchungu hadi maziwa itoke kabisa. Sasa hata ikiwa mara umeamka matiti moja imefura, ulisahau kunyonyesha moja usiku, nimeamka na moja ikiwa imefura, hiyo ingine haina kitu, unasikia uchungu, unabanwa, inaitwa kubanwa, kuchomwa, kubanwa. Ah, yeah, na hiyo maziwa. Yeah, so it's like walikuwa naona I'm pretending, but I really appreciate you guys. By the way, nimerudilia. Yeah, nashukuru Mungu sana, amekuwa mwaminifu kwa hii safari. Yeah, and I'm back strong like I never left it before. I'm back strong. Yeah. Ni Mungu kama hadi content inaweza chukua by the way. Hiyo enzi bwanangu amefanya kazi. Lakini mwenye alichangia hiyo yote ni house girl wetu huyo, na yeye nitaishi kumlaani. Kalikula fare, mtu si husema sikuji kama anataka hiyo tu pesa akule na tuketafuta mtu mwingine. So yeye ndo alifanya mambo ikuwe gumu hapa kwetu, ikakuwa gumu sana. 'Cause kama angesemaga hataki kazi tuketafutaga mwingine. Hey, bwanangu amefinyika, amefinyika, amefinyika. Hadi akipata kazi ya bari haezi enda. Kama umemwitia video haezi enda huko bari 'cause anajua niko na watoto shule, niko na mama. Yeah, I think hata yeye alikuwa anaenda a through tough journey, ni venye yeye haezi share. Si unajua wanaume hujikaza kupitia magumu, ni venye wao hawapendi kushinda wakiji express kama sisi wamama. Sisi wamama huwa tunaongea hiyo kitu itutoke, si hatujui kufugia eti kunyamazia ishinde hapa ikikuwashawasha. Si huwa tuna share hata kwa mtu mwenye hatujui, una share tu. Saa zingine hata unajipataga unaropokwa, una share hiyo kitu inakutoka. But for men they really go maybe through hard times, but they don't share, they don't share. Yeah, so guys, that's all for today, and stay tuned, stay tuned my fan. Yeah, nitaonyesha the push gifts tayari niko nazo, the push gifts zenye bwanangu alinipea. Ama si niache kushinda nikijichocha ni push gift, bora nilijifungua, si ndio? It doesn't matter mtu alijifungua na njia gani, 'cause bado hiyo ni Mungu huinterfere, si ndio? Si ati hatuwezi taka pia sisi kupush, but inalinganaga na shida ya mwili yako. Pia sisi tunaweza taka kupush kama wengine, tujue hiyo push wanasemaga push push push, ama hiyo riba ni gani. But bora si wote tumepata watoto ya tunashukuru Mungu. Haijalishi ulijifungua na njia gani, bora tulijifungua, tunaweza bado ita push 'cause we both we fight. Sisi wote, mwenye anajifungua safe na mwenye anajifungua through CS, we both tunafightigi the death and the life, si ndio? Huwa tuna fight the death and the life, yani unang'ang'ania kifo na uhai 'cause haikuwa kirahisi. Maybe mmoja atoke uhai, mwingine ama nyinyi both, ni Mungu tu huinterfere. So for me, I have those videos, the surprise gift after giving birth. I have to, nimesurpriseiwa tu na bili na ninashukuru Mungu by the way. Yeah, that is one thing, one way of showing me I really appreciate, ya kunicongratulate. Hizo gifts zinakuwaga za kucongratulate mtu. Yeah, so guys, keep subscribing. Let's see you in the next video. In the next video it will be those gift, those push gifts. Nimesema I have to, sijui nifanye zikuwe video mbili ama zikuwe tu moja moja, but I have those videos. Niambia you want more videos about the baby, about how we are proceeding, face reveal. Na hiyo ingine mlisema nini? Jeda. Mlisema Jeda, face reveal, hizo push gifts. I have all those nini, I have all those videos, but Kuna zingine bado ni mapema, nyinyi na nyinyi mnaitisha sasa kama face reveal. For me, I don't think nitawahi leta hiyo video. Face reveal nitawahi lete, but it's very early, it's very early by the way ku expose mtoto kwa media. Hiyo nayo siwezi taka. Ni bado wacha mtoto wa grow, si akigrow bado akitembea mtamuona. Ama hata maybe mtamuona tu tukitembea na yeye kama si kwa social media. But one day, one time I will do, but for now it's a z from me, it's a no from me. Wacha mtoto akue bana. Wacha akue na tunyama twa kushikika. Kushikika vizuri hata tuguo tumushike. It's very early kuka expose. Yeah, for me sioni ikiwa the right thing. Hata akuwe na miezi 4, akuwe na miezi 3, wacha mtoto afikishe mwaka na miaka 2 hapo. For me, I will do the face reveal akianza kutembea, 'cause I never know kama atatembea na mwaka ama miezi ama gapi. Yeah, but the unfortunately akianza kutembea hapo ndo nitafanya face reveal akianza kutembea. But kama bado ako kwa hizi mababy show, bado akiwa kwa hizi mababy show, hiyo nayo it's a Z from me, it's a no from me. Yeah, so wenye wanaitisha face reveal, chorea, chorea, mchore, itabidi mchoree. Yeah, so guys, let's see you in the next video. Mi nanyonyesha, wacha niangalia mtoto. Yep.